Sio nini, anakutafutia wewe kwa lipi? Nikamwambia ngoja mimi nimsubiri, anaweza akaja. Na subiri, akaniambia subiri sasa hivi. Ndio mida yao wateja jioni hii kuja kuvuta, kwa sababu washatoka kuskalo sasa hizi ndio wanakuja kuvuta saa 10 10 hii jioni, subiri subiri wanakuja.
Mm.
Eh bwana, kweli nikawa nimekaa na yule nipo na mlungu sasa hapo, niko na mzungu, tumekuja mjini hiyo sasa. Tumekuja pale mjini tena kununua madawa na kuvuta. Siku hiyo kazi tulikuwa hatuna, tukaona ngoja tuenzetu town. Unaelewa vizuri?
Mm.
Eh, ngoja tuenzetu town. Kweli tuko sasa mule chakani Delivers mule, akaja yule bingwa ambaye anaoshaosha magari kule MTN kule.
Mm.
Kuja ile kanunua kete, kanunua navuta, akawa sana mtania, we Daudi, we Daudi, au mbonangi lo mjita lo mjita mnyama lo, anamwambia sasa yule mjita mtu mweusi yule anakuja, lo mjita mnyama lo, mfadhili wake mlungu lo, yani yule mniga yule anayekuja na demu wake wa kizungu yule, lo mjita mnyama lo, sisi wa mlungu, ambonangi lo.
Mm. Na kizungu.
Sasa akawa anamwambia sijamuonaga. Kaingia chumba cha kwanza, cha pili, Hamadi kaniona. Umenielewa vizuri?
Mm.
Yule janki kaniona. Alivyoniona sasa mimi nimekuja nimewaka vipi? Ali ushtukaji wake.
Huh.
Yaani kuniona kashangaa kidogo, afu akatoka. Mimi nikashangaa kidogo. Huku nimekaa na yule mzungu pembeni, huku ninakula vitu vyangu. Si unajua zile. Niko mule mule chakani Delivers. Wanangu wa bongo wa bongo wote wanamjua nini mchumba wa shemeji yao mzungu sasa hivi. Si unajua zile. Wanajua kabisa sasa hivi shemeji yao nini mzungu, sasa hivi niko na watoto wa kizungu wanangu wa bongo bongo, wakina nani Rama, wakina nani mule Delivers wanangu. Wote wanangu wanajua niko na mchumba wa kizungu nini. Sema hawajui sasa kama yule mchumba mzungu ni mume wa mtu.
Mm.
Si unajua zile mke wa mtu.
Mke wa mtu.
Basi yule janki alivyoondoka tu kuondoka na muona huyo anatoka mpaka getini, mimi nikapanda juu kule kumwangalia. Naona anatoka, anatoka anakimbia, anawahi juu MTN. Mimi nielewa vizuri.
Mm.
Sasa mimi si niko juu kule ghorofa ya tatu kwenye chaka la Delivers, ghorofa ya tatu, nikawa namuangalia, namuona yule yule anakatiza, anaondoka kwa spidi, unajua zile anapandishia juu kwa sababu ile road la Cartoon Center ndio road moja kwa moja unapandisha hadi juu MTN.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu unakuwa unamuona anapita pembeni pembeni, unamuona mpaka katikati pale akapotelea kwenda juu. Mi pale pale machale akanicheza, nikaona we sio kweli hapa, sio kweli, there is something wrong baby, there is something wrong, I'm telling you, let's go.
Simtanie.
Naambia hivyo, there is something wrong baby, let's go. Yeah, I don't want to waste my time, let's go, there is something wrong, I told you, let's go, kwamba tuondoke, kuna kitu nishahisi hapo kitakuja kutokea, hebu twende.
Kuna kitu kinatokea hapa. Kuna tatizo hapa.
If you don't believe me, let's just wait, you will see it. If you don't trust me and if you don't believe me. Kama hutaki kuniamini, kaendelea kukaa, afu utakuja kuona. Sasa si anipingi mimi waga wachumba zangu wote waga nikiongea kauli moja nikirudiaga mara mbili afu kwa msisitizo, pingamizi inakuwaga hakuna.
Mm. Mm.
Yaani nikiongeaga kauli moja kwa wake zangu wote afu nikirudia mara ya pili kwa msisitizo, pingamizi inakuwaga hakuna, lazima afate.
Mm. Mm. Hakuna. Lazima.
Yaani ni lazima afate.
Zarumenda.
Nikisema bwana hapa tatizo ni afu hivi, na nikirudia tena kwa mara ya pili kwa msisitizo, lazima afate.
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo ndivyo mwambia, there is something wrong if you don't believe me and if you don't trust me,
Mm.
just wait, you will see it. Ama endelea kusubiri utaona. Kwa hiyo alivyosikia nilivyomwambia kwamba aendelee kukaa atajionea mwenyewe, afu mimi huwe nainuka, ikabidi tena yeye mwenyewe anainua vitu vyake tena ananifuata.
Mm. Vile anaondoka. Mm.
Kweli nikatoka kule Delivers, ikabidi sasa mimi niingie jengo la pili Sheta, na nikamwambia sasa, if you wanna see it, let's go inside here and let's go on top there, you will see it what is gonna happen.
Mm.
Nikamwambia tuingie humu ndani afu tupande kule juu afu tuangalie hapa kitu gani kitakachoendelea.
Twende tuingie, tupande juu tuangalie.
Lile jengo tulilotoka humu afu tumeingia jengo la pili ambalo ndo Sheta.
Mm.
Wanangu wote pale Jobegi mnalijua pale Sheta pale.
Mm.
Nikaingia mule Sheta pap, afu nikapanda floor ya juu kule Sheta. Kuna kamba kamba tunapoanikaga nguo wanangu.
Mm.
Nikapanda kule nikawa nimetulia pale, nikawa naangalia sasa kinyamsisi pale kitatokea kitu gani pale. Sijui umenisoma vizuri?
Mm. Nimekusoma.
Yule janki alivyotoka mbio kule kaenda, kumbe kaenda kule kakuta yule bingwa katoka pale maskani, lile nduna lile Govinda lile.
Limetoka kidogo cha kwa spidi, limepigiwa simu limetoka. Kwa hiyo akamwambia madereva wengine, bwana mpigieni simu yule bingwa niongee naye jamani. Yoyote dereva yoyote mwenye simu jamani mpigieni niongee naye. Kweli mwanangu watu, kwani kuna nini bwana? Hoya, mimi nimemuona mke wake hapo, niambia tukimuona tu mtu ana mke wake tu atatoa hela ya maana. Ah, kweli umemuona hii? Madereva watu pale pale mzee, watu wametoa simu na nini, karukia hewani limerukiwa hewani Govinda.
Wakampigia Govinda njoo.
Wewe Govinda njoo bwana, tushampata Shunsheti hapa, tushampata Shunsheti yupo na mlungu yupo Shunsheti yupo na mlungu wapi? Yuko ndani Delivasi anavuta, yuko na mkeo. Sijui umenielewa? Fanya haraka. Afu wale hawakai hapa, umekuja tu mara moja. Ndio maana imechukua muda kweli, ni kila siku unaniulizia hujaona, hujaona. Sasa leo ndo nimeona kweli, njoo. Govinda likatoka na renji lake huko. Wuu! Na renji lake huko lilipokuwa Govinda. Likapita kwanza pale taxi rank MTN. Likawachukua madereva taxi wenzie. Sijui umenielewa vizuri? Oya, madereva taxi unajua South Africa wengi, yani wengi wao wote wana mikwaju viunoni. Limechukua madereva taxi wake wengine wamekuwa wanne kwenye gari mle kwenye ile renji.
Wow.
Wuu, renji limepulizwa mwanangu, renji limepulizwa mpaka Delivasi. Bwana, zile breki zilizopigwa pale, kile kipigwa baba wabongo wote wote kwanza pale walikimbia, walijua wazee, si unajua zile, kwa sababu wale watu wamekuja yani wana mikwaju, na si unajua minduna ina mikwaju.
Kijibu anatoka kijibu hicho.
Watu sisi tuna kawaida moja, tukiona gari imekuja pale, hata ile ya kawaida tu iko tinted kuna ile chaka, sisi wauza madawa mule, kwa lazima tukimbie yani. Kwa hiyo zile breki alikuja tu ni ngome imekuja speed, afu breki pale pale getini. Woo! Umeona bwana, kile kijibu kimelizwa pale pale getini. Woo! Afu watu ba wamefungua milango, si unajua zile baba wameingia ndani kwenye Delivers. Mimi niko juu pale, did you see it?
Unacheki mchezo wote.
Namwambia sasa, unaona?
Unaona?
Ha? Kashika hivi. Oh, yeah, that is my husband's car. My husband's car. Cool down, cool down, cool down. No, let's go baby. Let's go baby. No, he's gonna kill this guy. I mean, I know him. Kwamba mimi namjua yule.
Anaweza kaua.
Yani, let's go, let's go. Ananiambia sasa tuondoke, tuondoke. Naambia wewe tulia. Sasa kama kutua ndo alikuwa anatulia ndani mule.
Ndani kule.
Sasa huku wewe tu bom, wewe tulia, kausha tu. Acha mapepe. Sasa mimi sikule juu hiyo sheta, sheta ni jengo ambalo wapo wa Tanzania, wa Burundi, wa Malawi, hilo jengo lingine tuloingia. Ila mule hawauzi madawa hilo jengo hilo. Jengo ambalo linauzwa madawa ndio ile tumeiteka Delivers. Sasa lipo pembeni sasa la kushoto kwake ndio hilo sheta ambalo unavuka nyumba, unaivuka hii barabara la upande wa huku sasa ndio hii sheta. Kwa hiyo nimekaa mimi jengo hili naliangalia kwa hivi Delivers naliangalia kwa pale. Ule ugeni huu ukatoka ukaingia mule Delivers. Eh bwana, kuingia mule tu watu kwanza mule wakakanyagana, si unajua wanajua wazee, wanajua askari. Kiki kiki, kiki, mwingine akatupa madawa yake, si unajua maana askari wakiingiaga mule inakuwa sio poa, mwenye madawa akamwaga akatupa, kupoteza ushahidi, si unajua zile wakiingiaga watu wabadi mule, kila mtu ile ya rabi nafsi yangu tena unatupa kila kitu yani, si unajua zile basi mwenye madawa kutupa, watu wanajua wazee, kumbe watu wanamtaka kigozi manyoya chao kile cha mlungu. Watu wanamtaka mlungu wao. Kaingia chumba cha kwanza, floor ya kwanza ile zunguka hola, floor ya pili kule, mimi niko pale bado pale pale juu na nika improve kabisa, nilivyoliona limeshuka sana lenyewe, si umelisoma vizuri, yani lenyewe ndo la mwisho. Nilivyoliona tu na lenyewe nikaona okay, hapa basi ndio yeye tu. Did you see? Yeah. I told you it's my husband car. Yeah. Ndio yule nilikwambia mume wangu. Haya, mwambie sasa tulia, acha mapepe. Wewe tuondoke, tuondoke, acha mapepe. Tulia. Mimi nikatoka pale mule mule ndani nikashuka ile floor ya chini yake ya tano. Maana ile sheta jengo hili tuloingia lina floor saba ambayo ya saba juu, mimi nikashuka hadi ya tano hapo. Pale ya tano nilivyoshuka ile floor ya tano juu nikawa nimeacha floor mbili ambayo ndio unakuja juu ya saba kuangalia ile jengo. Mimi nikaingia hii ya tano. Nilivyoingia hii ya tano nikaenda pale kuna kiduka kimoja kuna michuma chuma. Nikamwambia yule bibi, sikiliza. Wewe tulia hapa. Ile michuma chuma ipo karibu na ngazi sasa za kushuka. Yaani ile michuma iko hapa, ipo karibu na ngazi, afu lift unaipata kwa kule kupanda juu. Lift ipo kwa kule, hapa nilipomweka yule bibi yule mlungu nikamwambia tulia hapa hapa, ila nisubiri hapa hapa, kaa kimya.
Yaani kaa kimya, cool down, yani inabidi uwe sasa soja. Fuata ninavyokuambia mimi ili kuokoa maisha yako. Bila hivyo unakufa. Si unamjua na wewe mwenyewe ndio unamjua jamaa. Na ndio mume wako. Mimi simjui, ila sasa mimi mwenyewe tu nimemuona tu jinsi alivyo tu kweli huyu tupatupa. Ili uaua kweli. Sasa tulia hapa hapa. Yoyote atakayepita hapa, yaani wewe usikohoe, usifanye nini, usifanye nini, kausha kimya. Mimi ninakuangalia wewe. Mimi naenda wapi? Mimi napanda juu ya dari hapa. Yaani mimi nakuwa nakuchezeshea wewe hapa. Sijui umenisoma vizuri. Mimi nakuchezeshea wewe hapa kwenye machuma nakuwa nakuangalia. Basi mimi nikapanda sasa kwa juu kwenye dari kuna kwa tunajua nayo chaka ile. Mimi nikapanda sasa kwa juu nikawa nimetulia kwenye kenchi la singbodi zile. Nimetulia kwa juu kimya, ila namchezeshea yeye kwa pembeni pale ambapo ndio kuna ngazi pale. Afu lift ipo kwa mwisho. Wale watu kule wamesearch vyumba vya kwanza, wa pili, floor ya kwanza, wamemaliza floor ya pili mpaka ile ya tatu mwisho. Ile jengo la kule Delivers ina floor tatu. Wamezimaliza ile tatu. Wanaulizana pale, yuko wapi huyu jamaa? Yuko wapi? Wewe bwana, wewe muongo bwana, yuko wapi? Wakauliza, wewe huyu jamaa nige, wanawauliza sawa wale wabongo. Tulieni bwana, sisi sio wazee. Sisi sio wazee. Sisi tunamtaka yule niga alikuwa hapa kaka hapa anavuta madawa hapa. Yuko na yule demu wa kizungu. Sio umeelewa? Sisi ndio tunataka, hatuna shida na nyinyi wabongo. Nyinyi uzeni madawa yenu. Ah, kumbe sio wazee. Ah, yule bwana alikuwepo hapa hapa mitai katoka muda si mrefu hapa. Si unajua zini katoka hapa muda si mrefu. Akabidi ashuke pale chini sasa. Kaenda kwenye kona ya mwisho, bwana, hapa mjaona mtu yote mzungu mniga yule kutoka hapa na demu mmoja wa kizungu hapa. Nje ya kule wamwambia huku si hatujaona. Ah, yuko hivi demu jamaa mmoja ananyoa upara hivi si tuliwaona tu kupita hapa. Kuna sehemu ambapo ndo nilipopita sasa naingia chakani. Pale kweli kuna kumbukumbu, wao waliniona nilipokuwa naingia. Sema sasa wakati wa kutoka hawakuniona. Ila huku sasa nilipopita huku kuja sheta sasa hapa. Huku wao ndo waliniona na muda ninaoingia. Umenielewa? Kwa kule alipouliza wakapewa kweli taarifa, ndio alipita hapa ila tukumuona kutoka. Kwa wakawa tena kutafuta upande wa kule, wakawa hawajaona kweli huyu hajatoka kweli, kwa hiyo hajaenda huku. Wakarudi sasa kipande cha huku, wakawa wanaulizia sasa kipande cha huku. Wakaulizia ulizia pale nje, bwana hamjaona bwana dada mmoja hivi wa kizungu yuko na mshikaji mmoja mweusi mweusi hivi, si mmoja Mmalawi mmoja rafiki yangu kuona ule ugeni vile, afu anaulizia, si ndo kasema mbona yule kama aliingia humu? Aliingia humu ndani muda si mrefu sana, yani kabla hii kuja aliingia humu ndani, nimemuona. Si yule kaka mweusi mweusi hivi nige, ana demu wa kizungu hivi. Basi waliingia humu, ule ugeni ukatoka pale ukaja hapa. Gari imepakiwa kule kule. Ile njia imepakiwa pale pale mlangoni kule kule kwenye jengo lile la Delivers. Basi ule ugeni ukaja huku. Umeanza sasa floor ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, inaingia ya tano sasa.
Ndio ulipo wewe.
Ndo nipo mimi sasa. Mimi nipo juu ya dari. Yule bibia ipo sehemu hapa ambapo ngazi ndo hapa, ngazi inamalizikia, unapanda unazunguka huko kwako, unakuja tena hapa unaenda floor nyingine. Unapanda unazunguka kwako, unaenda floor nyingine, unakwenda floor nyingine. Sasa hapa ndo wanatokeza hapa sasa. Ili bibia nimemficha hapa pembeni ya zile ngazi, afu mimi nipo kwa juu yake. Wanashuka wakaanza wakapitiliza kwanza huko kusearch ile floor ya tano yote. Wanagonga chumba hadi chumba. Ikona la upi lo mjito lo mjito mtu mnyama. Chumba hadi chumba mpaka vyumba vya Zimbabwe, wa Tanzania hao. Chumba hadi chumba. Unajua zile chumba hadi chumba pale wamemaliza wote. Sasa wanarudi hivi ili waje wapande tena ngazi waende floor nyingine ya sita sasa. Ile si ya tano, waende ya sita, wamalize ya saba, wamalize juu washuke. Naona wote wanapanda. Mimi niko juu wote naona wote. Ila wakati napanda pale juu hakuniona mtu yoyote. Nilisubiri kwanza, hamna mtu anayekuja kupanda ngazi, hamna kipande cha kina movement, nikachezesha huku simuoni mtu anayepanda wala kushuka. Ndio nikampandisha huyu bibie, nikamficha pale kwenye chuma chuma pale, na mimi nikatulia pale juu. Sasa nawaona hao wamemaliza kusearch ile floor yetu ya tano, au wanaenda juu floor ya sita. Wameenda juu floor ya sita, wamesearch wamesearch wamesearch, ili wanafika floor ya saba tu, mimi nawaambia, nikadondoka sasa pale chini nilikopo juu ya paa pale, nikadondoka sasa pale chini, quickly let's go quickly run let's go quickly. Nikamtoa pale kwenye chuma chuma pale pale pale, tukashuka ngazi pale.